Yes, bwana, karibu tuzungumze mengi mazuri na matamu ya kimichezo. Tuko na Dosa Traore, moja kati ya wanachama pendwa kabisa wa klabu ya Young Africans. Dosa Traore, mambo vipi?
Mambo poa.
Shwari kabisa, au sio?
Mungu anasaidia. Ijumaa leo.
Biriani wapi?
Magomeni.
Magomeni kama kawaida.
Sehemu yetu.
Sawa sawa.
Niambie.
Bwana Dosa, joto la kocha Mwalimu Folz, mzee wa mifumo, mifumo yake imekataa kuingia kwenye vichwa vya mashabiki na wanachama wa Yanga. Inasemekana tayari wameshamla kichwa, kinachosubiriwa tu ni taarifa kwa umma.
Inasemekana.
Lisemwalo lipo.
Kwanza nikushukuru na nikupongeze sana. Na nyote hapa niwapongeze. Binafsi niliwahi kuzungumza mapema sana. Nikasema kipimo cha Yanga sio kwenda kuizungumza kwa 1% kwa kumfunga Royal Sports Club. Kipimo cha Yanga nikasema sio kipimo sahihi kuja kuizungumza kwa 1% kwa kumfunga Bandari ya Kenya. Yanga ni klabu kubwa. Yanga inapimwa na vilabu vikubwa. Umeniuliza kuhusu kocha hapo.
Romain Folz
Mimi ninachoamini 100% sababu ya kocha yule mpaka leo kuwepo Yanga ni kwa sababu Simba ilifungwa na Yanga.
100%
Ni kwa sababu Simba iliruhusu kufungwa na Yanga.
iliruhusu. Dosa, umetumia neno iliruhusu.
Simba walifanya kila kitu kwenye ule mchezo, walishindwa tu kutia goli golini. Na ndio maana mashabiki baadhi wa Yanga wanalalamika namna performance ya timu yao. Lakini mashabiki hawa kama ingekuwa wanafuatilia mpira vizuri, baada ya Yanga kumfunga Simba wasingekuja mbele wakashangilia kwa 100%.
Wangeshangilia kwa asilimia ngapi Dosa, na wamemfunga mtani wao wa jadi?
Ndio maana nikasema sababu ya kocha kuwa naye mpaka leo ni kwa sababu Yanga ilimfunga Simba. Sio kwa mpira dakika 90.
Kama mlibahatisha.
Sio kwa performance. Moja performance mbovu sana ya mwalimu ilikuwa ni mechi dhidi ya Simba. Lakini tukaenda kwenye mashindano ya CAF Champions League. Tumekwenda kucheza na klabu ina miaka almost 7 mpaka 10. Lakini angalia namna ilivyotusumbua. Tumekuja kurudiana nao hapa, angalia namna walivyotuendesha. Leo Yanga yetu mpaka Pacome amke vizuri.
Sawa sawa.
Leo Yanga yetu tukimkosa Clement Mzize ni mashaka ndani ya timu.
Sawa sawa.
Mimi kwangu mimi binafsi sitarajii na sioni dalili yoyote ya mwalimu kuendelea kuifundisha klabu ya Yanga.
Utarajii
Na sioni dalili yoyote
mtaalamu Romain Folz
kuwa ni kocha anastahili kuifundisha Young Africans.
anayestahili.
Hastahili.
Unamaanisha
Na nimemaanisha hastahili.
Dosa, Romain Folz mtaalamu?
Jonas, nisikilize. Klabu yetu ina miaka 90 hivi sasa.
Ndio.
Sio klabu kwamba mwalimu aje aseme mimi natengeneza timu. No.
Timu ishatengenezwa.
Miaka 90. Unataka tutengeneze nini? Mwalimu Folz amepewa timu, ameenda nayo kambini miezi miwili.
Yuko nayo wapi?
Bado hajapata falsafa ya timu yake. Bado hajapata nani first selection yake. Tulimpa mwalimu hapa Sead Ramovic timu katikati.
Katikati.
Kesho yake mashabiki tulimba gusa achia twende. Wiki hajamaliza.
Ngoma ikatika.
Kaondoka Sead Ramovic, amekuja Hamdu.
Hamdi Miloud.
Mpaka tunakwenda kuchukua ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Hatujawahi kulalamika kama tunacheza vibaya. Kocha amekaa pre-season. Kocha kaondokewa na wachezaji wawili. Unalalamika tumpe muda. Mimi binafsi kwa mapenzi yangu ya dhati ya club, nikilala, nikiamka, naomba dua kwa Mungu, huyu mwalimu atuachie timu yetu.
Unataka Romain Folz aondoke Dosa?
Klabu yetu kubwa. Sio mtu kuja kuomba apewe muda. Sasa kama wewe kocha wa Yanga una wachezaji ambao per month wanachukua milioni 30, milioni 20, unahitaji kupewa muda. Yule wa Coastal Union
Ashatimuliwa.
kapewa muda.
Yuko mpya.
Coastal analipa wachezaji 500,000, lakini mwalimu hakupewa muda.
Wakamnywa.
Wewe wachezaji wako milioni 30 unang'ang'ania tukupe muda?
Dosa, unahisi mwalimu Romain Folz anafeli wapi?
Wachezaji wakubwa kuliko wewe.
Kwa maana anashindwa kuwafundisha ama wachezaji hawamsikilizi mwalimu?
No. Wachezaji ni wakubwa. Ili lipo dunia nzima. Wakati Erik ten Hag anachukua Man United, alikuta wachezaji wakubwa kuliko yeye. Nikizungumzia ukubwa sizungumzii by age, no.
Elewa.
Sio maneno vizuri.
Ndio.
Wale wachezaji walikuwa wanampa ushauri anakataa. Mwisho wa siku nani aliondoka?
Ah, kocha.
Ukiangalia individual player wa Yanga, wachezaji wengi sana mafanikio kwenye kombe la Afrika.
Kwenye michuano ya Afrika.
Wachezaji wengi wana mafanikio kwenye ligi ya ndani. Wachezaji wengi wanacheza national team hivi sasa. Leo hii kuna wachezaji vilabu walivyokuwa huko hawakuwa wachezi national team. Wamekuja Yanga wanapata nafasi ya kucheza national team.
Namzungumzia Pacome.
Mfano Pacome Zouzoua, Azizi Andambwile. Kwa nini wanacheza national team? Kwa sababu wapo kwenye timu ambao ni kioo cha jamii.
Ah, Yanga Afrika.
Hatari.
Chama lako hilo.
Pendwa.
Watu wanasema wewe sio Yanga.
Mimi sio Yanga, mimi ni Dosa.
Wewe sio shabiki wa Yanga.
Okay. Hapo ndo wamekosea.
Eh?
Hapo ndo walipokosea.
Tuendelee. Chama lako.
Lazima tulipambanie kuhakikisha baadhi ya watu waliokuwa kijijini, baadhi ya watu waliokuwa mjini na duniani kote wanapata raha kupitia hii club. Yosi, niliwahi kukwambia Jonas, mimi sijawahi kunywa pombe
Nakumbuka. Kweli.
na sina starehe nyingine baada ya mke ni mpira. Mke ni starehe, lakini mke awe mzuri, mke awe mweupe, au mke awe mrefu.
Mama Mangala Salom.
Dosa, umeelezea kwamba wewe hujaridhishwa binafsi na performance ya kocha, lakini ndani ya klabu ya Young Africans kuna wanachama ambao wanasema ni mfumo wa kocha umekuwa ni mpya, na wameenda mbali zaidi na kusema kwamba mfumo wake unataka kufanania kidogo na makocha wa mambele huko, mfano Man City na Liverpool. Ana mfumo ambao ni wa kucheza mpira wa mbele, kupiga mpira wa mbele, na wakaenda mbali na kusema kwamba pengine kama tukitaka kuona kiwango kizuri cha Yanga wakutane Yanga na Liverpool. Maana yake kocha huyu ana viwango vya hadhi ya juu. Wewe hilo unalizungumziaje?
Huyo shabiki ni Mtanzania,
Kabisa, tena mwenye ngozi asilia.
ana akili timamu. Yaani wewe umemhoji mtu anakuambia kipimo cha Yanga asili ni Liverpool, wewe umekubali?
Yeye kaona.
Fine. Football ni mchezo wa maoni. Football ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Ye kama anaamini kwamba kipimo cha kocha ni sawa sawa na level ya Liverpool, is fine. Lakini sisi twenye mapenzi ya dhati na club, sisi twenye uchungu na club, tunajua ni wapi tumetoka, tunajua ni wapi tunakwenda. Na ndio maana tukasema, kwangu mimi binafsi sioni sababu, sioni dalili ya kuendelea kumshikilia mwalimu Folz kwa ni kochi mkuu wa Yanga.
Dosa, kiwango cha kocha hajapoteza mechi. Kombe la klabu bingwa hatua ya kwanza kapita na hajaruhusu hata goli golini kwake. Lakini pia kwenye mechi za ligi kuu soka Tanzania bara tayari yuko na pointi 4. Na Hatuwezi kumjaji moja kwa moja mbele ya Mbeya City kwa sababu yeye sio wa kwanza kutoa sare mbele ya Mbeya City. Wewe kwa nini unamuona kama hastahili kuwepo ndani ya Yanga ikiwa ndani ya mechi alizocheza zote hajapoteza?
Sead Ramovic ameondoka bila kufungwa. Hamdu ameondoka akiwa ametupa ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Ulioji? Sisi tunachotaka, moja, timu ishinde. Pili, timu icheze vile tunavyohitaji, vile tulivyozoea. Haiwezekani tunakwenda kucheza na nani Mbeya City, si ndio? Timu 90% local player wanacheza pale, 100% kuna mchezaji anaochukua shilingi milioni 1 Mbeya City. Lakini unajiuliza Mbeya City wanapata wapi experience, wanapata wapi ubora kuja kushindana na Yanga kupata suluhu? Of course kwenye football suluhu inapatikana kwa kila timu, lakini angalia namna walivyokudominate wewe. Unajua Mbeya City kama Omari Mdoe swaiba wangu kutoka nyumbani Tanga, Jonas,
Swaiba
angetumia sheria 17 za mpira wa miguu, ile mechi kuna mtu alistahili kupata red card.
nani?
Niwaombe sana, muda ni mdogo, muda hautoshi. Next time tutakuja kuzungumza. Mimi niwashukuru sana. Leo ni siku ya Ijumaa na ni siku takatifu kwetu sisi waumini wa dini ya Kiislamu. Asanteni sana.